Ambapo tunaambiwa kwamba Talibani imekosolewa kuwatenga wanawake katika mazungumzo. Wanasema utawala wa Talibani anakuambia utakutana na wajumbe wa kimataifa siku ya Jumapili nchini Katari katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya mambo Afghanistani, japo makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameukosoa utawala huo wa Talibani. Utawala wa Talibani utakutana na wajumbe wa kimataifa siku ya Jumapili nchini Katari katika kongamano la Umoja wa Mataifa la siku mbili kuhusu hali ya mambo ya Afghanistani, japo makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameukosoa utawala huo kwa kuwatenga wanawake wa Afghanistan kwenye kongamano hilo. Kongamano hilo la Umoja wa Mataifa linalojumuisha wajumbe 25 wakiwemo kutoka Marekani wanakutana mjini Doha mnamo Juni 30 pamoja na Julai mosi. Miongoni mwa ajenda ya mkutano huo ni pamoja na jinsi ya kupiga jeki uchumi wa nchi hiyo na kujadili ushirikiano wa kimataifa na Afghanistan hiyo ambayo inakabiliwa na migogoro chungu mzima. Tangu Taliban iliporejea madarakani mnamo mwaka wa 2021, utawala huo umepinga miito ya huenda serikali inayojumuisha makundi yote ya kisiasa na kuhakikisha wanawake nchini humo wanapata haki ya elimu pamoja pia kufanya kazi. Naam, hayo yanaendelea kule nchini Iran. Mpenzi mtazamaji, twende kule Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya watu wasio na ajira nchini Ujerumani imeongezeka mwezi Juni. Idadi ya wasiokuwa na ajira nchini Ujerumani imeongezeka hadi watu milioni 2.72 mwezi huu wa Juni. Idadi hiyo ni ongezeko la watu karibia 4,000 tofauti na mwezi uliopita. Shirika la serikali linalohusika na takwimu kuhusu ajira limesema kulikuwepo na watu karibia 172,000 wasiokuwa na ajira mwaka uliopita. Shirika hilo limeeleza kuwa janga la ugonjwa wa Uviko 19, ujio wa wakimbizi kutoka Ukraini pamoja na uchumi kutetereka ni baadhi ya sababu za kuongezeka kwa kiwango cha ukosefu wa ajira. Na Marekani pale tunaambiwa Trump amesema masharti ya Putin ya kumaliza vita hayakubaliki. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wakati wa mjadala na kiongozi wa sasa wa Marekani Joe Biden alisema kuwa masharti ya kumaliza vita nchini Ukraini ambayo yalitolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin hayakubaliki. Katika mkutano wa amani nchini Uswizi, Putin alisema kuwa sharti la mazungumzo hayo ni kuondolewa kwa wanajeshi wa Kiukraini katika eneo linalokaliwa na Urusi pamoja na Kiev kuachana na nia yake ya kujiunga na NATO. Hapana, hazikubaliki, Trump alijibu swali la moja kwa moja. Wakati wa mdahalo huo, Trump alisema tena kwamba atasuluhisha mzozo huo akiwa atashinda uchaguzi huo kabla ya kushika wadhifa huo rasmi, lakini hakubainisha ni kwa namna gani alikusudia kufanya hivyo. Akizungumzia kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan mwaka wa 2021, Trump alitaja kuwa wakati wa aibu zaidi katika historia ya nchi hii na kusema kwamba uzembe wa Marekani wakati huo pia ulisukuma Urusi kuivamia Ukraini. Sijawahi kusikia ujinga mwingi maishani mwangu, Biden alijibu. Alimuita Vladimir Putin ni mhalifu wa kivita na akasema kwamba hataishia Ukraini tu. Katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende mpaka pale Afrika Kusini. Afrika Kusini tunaambiwa bwana, rais wa Afrika Kusini amemsuta mshirika wake wa muungano katika mvutano mkali. Washirika wakuu wa muungano wa Afrika Kusini wanaozozana wiki chache tu baada ya kukabiliana kugawana madaraka, huku Rais Cyril Ramaphosa akimshutumu kiongozi wa chama cha DA John Steenhuisen kwa kujaribu kuunda serikali sambamba inayokiuka katiba. Inasemekana alitoa madai hayo katika barua aliyomwandikia Bwana Stephen sehemu hiyo tarehe 25 Juni ambayo imeonekana na vyombo vya habari vya ndani. Masoko yamedorora kutokana na habari ya kuongezeka kwa mpasuko wakati ambapo chama cha Ramaphosa cha ANC na DA zinapaswa kugawana nyadhifa za baraza la mawaziri na kutulia ofisini.
Wakati ANC iliposhindwa kupata wingi wa kura katika uchaguzi wa mwezi uliopita, chama kikuu cha upinzani cha DA kilikubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ingemweka Rais Ramaphosa madarakani badala ya wanasiasa wa DA kupata nyadhifa katika baraza la mawaziri. Kilipata asilimia 40 ya kura wakati DA ilipata asilimia 22 tu. Hapo awali wachambuzi waliambia BBC kwamba pande hizo mbili zinaweza kuzozana wakati zitakapokuwa zikijaribu kufikia makubaliano bora, lakini mawasiliano ya hivi punde yaliyofichuliwa yanaashiria mpasuko ambao baadhi wanahofia huenda ukaathiri makubaliano ya muungano yaliyotiwa saini tarehe 14 mwezi Juni. Taarifa za uwezekano wa kusambaratika kwa muungano huo zilifanya sarafu ya Afrika Kusini randi kuporomoka dhidi ya dola. Wanasema sekta ya biashara imetetereka vikali, makubaliano kati ya pande hizo mbili ikiamini kuwa yatasaidia kufikia utulivu wa kiuchumi. Nchini Uturuki ambapo tunaambiwa kwamba Erdogan anasema kwamba hajaondoa uwezekano wa kurudisha uhusiano pamoja na Syria. Rais wa Uturuki Erdogan amesema hajaondoa uwezekano wa kukutana na rais wa Syria al-Bashir kama sehemu ya kurejesha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Rais huyo wa Uturuki amesema hajaondoa uwezekano wa kukutana na rais wa Syria al-Bashir alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu kauli iliyotolewa na Asadi kwamba serikali yake imefungua milango ya kurejesha uhusiano pamoja na Uturuki ili mradi Ankara itaheshimu uhuru wa Syria na kuchangia juhudi za kupambana na ugaidi. Erdogan amesema hakuna sababu ya kuzuia hilo kufanyika. Kiongozi huyo wa Uturuki ameongeza kuwa nchi yake haina nia ya kuingilia kati masuala ya ndani ya Syria. Uturuki ilikata uhusiano wake pamoja na Syria mwaka wa 2011 baada ya kuibuka vita nchini Syria, huku utawala wa Ankara ukiwaunga mkono waasi waliotaka kumwondoa Assad madarakani. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka Saudi Arabia ambapo tunaambiwa kwamba joto kali limeathiri muda wa swala ya Ijumaa leo hii. Saudi Arabia pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE anakuambia zimefupisha muda wa swala ya Ijumaa kutokana na joto kali na itaendelea na mtindo huo hadi mwisho wa msimu wa joto. Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu zimefupisha muda wa swala ya Ijumaa leo hii kutokana na joto kali na itaendelea kufanya hivyo. Umoja wa Falme za Kiarabu leo hii umeagiza maimamu kufupisha muda wa swala hadi dakika 10 hadi mwezi Oktoba ili kuhakikisha usalama wa waumini. Nchini Saudi Arabia, muda wa swala ya Ijumaa kwenye msikiti wa Maka pamoja na misikiti ya Mtume Muhammad mjini Madina umepunguzwa hadi dakika 15. Katika mataifa mengi ya Kiislamu, waumini hudhuria ibada ya swala ya Ijumaa inayojumuisha pia, anakuambia, khutba maalumu nje ya msikiti pamoja na maeneo ya wazi. Katika wiki za hivi karibuni, wimbi la joto kali limeathiri maeneo mengi ya Mashariki ya Kati, huku zaidi ya mahujaji kuambia 1300 wakiripotiwa kufariki wakati wa ibada ya hija mwaka huu.